Yo, bado tupo zetu mtaani na hii ni Masanja TV, Nesha Sniper ndo langu jina. Tupo na swali letu lile lile. Jambo gani la kiimani umeshawahi lakini imani yako ikuzaa matunda, yani ikakufelisha? Nesha Sniper, Masanja TV, tunaendelea kutamba pande zetu. Yo, nipo naendelea na swali langu lile lile, niko na mdau hapa. Mwanangu wako kuitwa nani?
Ah, wananiita Avenga bwana, mtu mwenye chembe chembe.
Au sio? Avenga mnyama.
Ndo mimi hapa.
Au sio? Tupo na Masanja TV pande hizi hapa. Kwanza una nini cha kuiambia Masanja TV?
Mimi naona Masanja TV ndo channel bora hapa Tanzania.
Au sio?
Yaani ukiifuatilia kwa unyama.
Au sio? Kwanza idea gani hapo mwanangu iliyojipa hapo kichwani?
Hii brandi mzee.
Inaitwaje hiyo?
Inaitwa mnyosho hii.
Mnyosho. Mwanangu mimi niko na swali hapa. Swali langu linasema hivi. Ulishakuwa na kwanza unaamini nini kwanza kwenye
Yaani kwenye nini? Kwenye maisha au kwenye nini?
masuala ya imani? Wewe unaamini Mungu? Unajua zimetofautiana imani. Wewe kitu gani unakiamini sana?
Mimi namwamini sana Mungu.
Unaamini Mungu, unaamini vijana wengi wanaloga lakini,
Sasa si wao, sisi haturogi mzee.
au sio? Ah, kwenye maisha yako ya imani ulishaamini kitu gani lakini imani yako hiyo haikukuzalia matunda kabisa?
Ah, hapo kuna siku niliumwa. Umeona? Sasa nikasema kwamba ngoja niende sehemu fulani hivi kwa wataalamu, umeona? Sasa nilipofika kule nikaona mtaalamu nini haeleweki. Ah, nikasema mimi ngoja nirudi kwa Mungu bwana.
Ukarudi kwa Mungu. Au sio?
Haraka.
Ina maana hiyo imani ya nguvu za giza hiyo tunaisemea kwamba ndio ulianza nayo, lakini haikukuzalia matunda kabisa.
Nilianza nayo kwa sababu ni hamna kabisa, yalikuwa ni mawazo ya mwanzo kabisa. Lakini nilivyokaa nikafikiria nikasema ah, ngoja nimrudie Mungu, maana huyu ndo anaponya kila kitu hapa.
Na baada ya kurudi kwa Mungu mambo yakakaa fresh.
Ah bwana wewe si unaniona mpaka sasa hivi.
Una nini cha kuambia watazamaji wa Masanja TV?
Bwana jameni, muamini Mungu.
Muamini Mungu, au sio?
Yaani kila kitu ni kwa Mungu. Unavyoniona hapa nimesimama nini Avenga, Mtanzania ila na chembe chembe za Israeli.
Mwanangu umetisha. Yangu ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa mzuka.
Ah, mzuka sana.
Mwanangu naona unatafuta chochote kitu hapa.
Ah, uhakika si unajua ndo maisha yetu hapa.
Au sio? Mwanangu akuitwa nani?
Mimi naitwa Kismati almaarufu Krishi wa Bongo.
Krish wa Bongo.
Eh.
Kwa nini Krish wa Bongo?
Ah, michezo fulani tu hii mwanangu ya mitandao mitandao TikTok kule.
Wewe mwanangu umeshafanya jambo gani kwanza la kiimani ambalo hiyo imani yako ikuzaa matunda kabisa?
Ah, mwanangu jambo lilolifanya la kiimani. Bwana, siku moja nilikuwa nina pesa za watu, au sio?
Yo.
Na pikipiki yangu hii napiga kazi zangu hizi hizi na pesa za watu. Nikapata kajimshtuko kidogo, nilikuwa nadaiwa na bosi. Nikasema acha mimi niende nipeleke hii pesa kwa bosi ili nikave chombo yangu nibaki nayo, au sio? Kwa sababu bosi alikuwa anaichukua.
Alikuwa anaichukua hiyo pesa.
Kwa ile pesa ya watu nilokuwa nayo nikaamini kabisa, nikajiaminisha. Mimi kesho napambana asubuhi mpaka jioni siwezi kukosa 15,000. Ile 15,000 mimi nikaichukua nikaitia kwa bosi pale.
Kaitia pa.
Nikapeleka kwa bosi. Bwana, nilicho yani ni kitu ambacho nimekiamini afu kikanifelisha ni kwamba ile pesa nilikosa na yule mwenyewe hakuja ile jioni siku ambayo nilipanga mimi.
Au sio?
Alikuja nyakati za mchana mchana kama sikosei mida ya saa 6 saa 7 hivi. Kafata pesa yake. Bwana, mimi pesa nishapeleka kule.
Umeshapeleka.
Ndo nikaamini imani yangu niliyoamini imenifelisha.
Imekufelisha.
Imenifelisha kabisa.
Hilo jambo la kwanza. Kumbuka umetuambia hapo kuna mambo kama matatu. Jambo la pili kawaje?
Jambo la pili, kazi ya bodaboda hii lakini ilikuwa so hapa. Ilikuwa Tanga. Nilikuwa napiga piga mishe zangu Tanga Mweza pale za bodaboda nini. Sasa kuna mwanangu kaja maskani, au sio? Kwa sababu ni siku nyingi alikuwa anakuja maskani, tunapiga story hivi na hivi, tukajuana kimtindo huo kwa sababu ni muda mrefu tumejuana. Akaniambia kuna abiria anampeleka.
Yeah.
Nikamwazima chombo changu. Pasipo na hofu na mashaka nikamwazima chuma akachukua brother. Sifichi hadi leo, siwezi kuisahau hiyo siku.
Huwezi sahau hiyo siku.
Huyo jamaa alitembea na chuma, chombo alitembea nacho.
Imani kama imekufelisha hapo.
Yaani niliamini, nikasema ngoja nisubiri atarudi, nikajiaminisha.
Okay?
Hakuna chochote kilichotokea. Jamaa alisepa mazima na pikipiki.
Au sio? Oya mwanangu umetisha sana. Krish wa Bongo.
Kristo wa Bongo mwenyewe.
Fuatilia Masanja TV mwanangu pande hizi hapo, nakubali. Yeah, imani ya mtaa ndio kipindi kiko hewani. Hapa niko na mdau, tupo na swali letu ambalo tunatamba nalo mtaani. E bwana, wewe wakuitwa nani mwanangu?
Mimi kwa jina langu la Hussein naitwa Wizard Bakula aka Stweka.
Au sio? Striker.
Kwa hiyo kwa jina langu ambao wananifahamu kitaa Kwanza shuleni, shule ya msingi Mchikichini, walikuwa wananiita Ananias Pasco Tadei. Jina langu la Uswazi naitwa Msimbe.
Naona umechili mwanangu.
Nimekula pozi na Kinondoni hapa.
Nakubali. Mwanangu wewe mishe gani kwanza hapa mtaani?
Mimi kwa mimi mishe zangu mimi kwanza mimi dereva. Sema kwa sasa hivi nimesimama. Nimesimama kidogo, kuna nimekuwa na matatizo fulani. Alafu vile mimi ni mtunzi wa nyimbo, naandika nyimbo, mistari.
Ah, mtunzi wa nyimbo. Msanii. Ngoja kwanza nikujie kwanza na swali langu alafu tutabonga mambo mengine. E bwana, mimi niko na swali linasema hivi, jambo gani la kiimani ushawahi kwenye maisha yako lakini hicho kitu ulichokiamini sana, hiyo imani ikaja ikakufelisha, jambo gani?
Da, yani mimi nilikuwa naamini sana ujue waganga yani.
Unaamini sana waganga.
Waganga kwa sababu nikienda nini kwenye kufanya mambo yangu nini, nilikuwa naona ile mwanzo nilikuwa nafanya vizuri, baadaye na yeye akaja kunifurahisha kama kwa Mwenyezi Mungu wangu. Yani nikawa naswali, naenda kwa Mamposa. Kwanza kabla sikuenda kwa Mamposa, kwa kuna kanisa moja kwa maeneo sehemu moja ya mvua kule. Kama kujua Morogoro, kwa sehemu moja Matombo, kuna sehemu moja mvua kule. Nilikuwa naswali, kuna nikakutana na pamoja na mchungaji mmoja akawa akanichukua nini, nikawa naswali swali, baadaye mimi ndo nikaja zangu huku nyumbani. Kwa sababu mimi mzaliwa huku Ilala, umeona. Sasa baada ya kurudi huku ndo nikaona bora hata niendelee kuswali tu.
Waganga walikufanya kitu gani kwanza ukaona da hapa jamaa kama wanafeli hivi?
Unajua waganga wengine unajua sio, unajua sasa unajua wafanya washaona kama vile ni mchongo. Sasa ukuta eti mganga eti anatembeza bango mpaka mtaani eti. Na sasa huyo mganga mimi siku moja mimi alishakunipaga maji ya chooni.
Alikupa maji ya chooni.
Maji ya chooni kwa sababu kuna dawa zingine dawa inanuka kama vile maji, kama maji ya maji ya chemba, sasa utaona kitu.
Mimi ninachotaka kujua kwamba kitu gani kilikutokea ambacho kikufanya umwamini mganga lakini mganga kaja kukufelisha.
Waganga unajua kuna waganga na waganga wengine. Kuna mganga mmoja mimi mwanzo alinipa dawa. Dawa ya nini ujue mimi naongea kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Yaani mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kuliko binadamu mwenzangu. Mwanzo mimi niligiwa dawa ambayo ile yani ya kufanya mambo yangu ya mazuri. Kwenye masuala ya bodaboda. Mwanzo kwa mimi bodaboda kwa sababu bodaboda sasa hivi bodaboda sema yangu na bodaboda wa mwanzo na bodaboda sasa hivi. Mimi bodaboda toka mwaka 2007 ndio nilianza bodaboda. Baadaye mwaka 2014 mimi nika cancel bodaboda. Umeona? Baadaye nikarudi tena kwenye game hadi mwaka 2018. Mwaka 18 ndio nika cancel, ndio bwana nitulie sasa hivi.
Kwa hiyo unaionaje imani ya upande wa Mungu sasa kwamba mambo yako yanaenda safi kabisa?
Mungu ndio kila kitu. Mganga mwenyewe kwanza akifanya dawa lazima muombe Mwenyezi Mungu. Huyo shetani mwenyewe akipiga kibeko chake kwanza naomba Mwenyezi Mungu.
Una nini cha kuambia watazamaji wa Masanja TV wanakuzingatia nao?
Na mimi nichotoka kukuambia tu vijana, yani vijana wengi sana wasipende kwa shirikina. Kwa sababu wanajiona wakienda kwa mganga, kwa sababu yule mganga mwenyewe unamfuata binadamu kama wewe. Wewe muombe Mwenyezi Mungu ndio kila kitu mambo yako yanaenda safi.
Nakubali. Nakumbuka mwanzoni umeniambia kwamba una kipaji cha kuimba, wewe ni artist. Hebu tupe vitu kwanza watazamaji wa Masanja TV wakuone. Je, wajua wanafanyeje? Je, kilichomo kimo? Twende zetu mwanangu, shika mic, tamba nayo. Mic ya kwako hii. Tamba nayo, twende zetu.
Mimi na tesi na wala kwa sababu mimi unajua mimi kipaji.
Ah, so umesema una kipaji, twenzetu waoneshe sasa. Hawa ndio majaji wanaokutazama pande hizi hapo, waoneshe.
Yeah. Tu hapa anakuambia shetani anafunika, Yesu anafunua.
Haya, piga sasa ya gospel.
Shetani anafunika, Yesu anafunua.
Twende.
Shetani anafunika, Yesu anafunua. Shetani anafunika, Yesu anafunua.
Yesu, twende.
Tena shetani anafunika, Yesu anafunua. Bandika bandua kila siku masnichi napenda kutuzingulia mage.
Twende. Twende.
Ushena kwa kupiga mbizi kwenye lami na inatosha.
Twende.
Samaki arudi.
Mwanangu umetisha.